Miongoni mwa uadui alioufanya Barahiani, akienda mahakamani, akaingiza kesi mahakamani, kesi ya mahakamani Moshi, akawafungulia kesi wale vijana pale kwamba wamepora msikiti wake. Akafungua kesi, kanifungulia mimi mmojawapo na wenzangu wengine kwamba tumepora mali yake na msikiti wake wa Pongwe na madrasa. Sasa hapa mimi nataka nilete kisa, alafu baada ya kile kisa mtasoma aya iliyosoma mwanzo. Huyu Barahiani nilikuwa naomba Abuna ingie ndani, yuko najua hapa. Abuna ingia ndani, min fadhlika haji, naomba uingie hapa ndani msikitini, yuko hapo nje. Watu wa Moshi, Allah wahifadhi, ndio wale waliokuja na magari na Land Cruiser kutaka kujua huyo Mafuta ana shida gani. Kwa hiyo ile mikiki mikiki zile ya kukaa tukae mjadala nini, wao walishuhudia kwa macho yao na wakasikia kwa masikio yao, wakaona kwamba shekhe alikuwa anaeneza propaganda za uongo dhidi ya huyu bwana, na haiko tayari kufanya mjadala wala haiko tayari kutoa nafasi huyu bwana azungumze ili sisi tuelewe. Huyu bwana atuviringa huyu mzee wetu huyu, Allah muhifadhi. Atakaa hapa kidogo, alafu nitamwita hapa. Sasa wakaona kuna umuhimu wa wao kujenga msikiti wao. Nataka mnisikie vizuri kabisa, ili wale ambao wamejipanga wataka kumtetea na kumjibia, na yeye amewapanga mathalan ili asaidie nao kwenye kumjibia. Taibu, watu hawaniungi mkono, mimi niko peke yangu leo, wataki kunisaidia. Ataka usaidizi huyu, msaidieni. Sasa msikilize haya maneno yasema, alafu mumsaidie kumjibia. Wale vijana wakaamua kutaka kujenga msikiti pale Moshi, na watu wana nashati zao za kibiashara huku na huku, wakanunua viwanja pale. Sasa wao hawana taasisi, ni kikundi tu cha vijana, na shekhe wanamwamini ni Salim Barahiani. Kwa hiyo vile viwanja walivyovinunua wakaviandikisha chini ya taasisi Ansar. Tujenge msikiti sasa. Huku na huku palifanyika kongamano pale, watu wakachangishana, zikapatikana kadha, harakati zikaanza. Zilipoanza zile harakati, Barahiani kupitia taasisi yake akatafuta wadhamini. Wadhamini wakawa ni wa Imarul Masajid, ambaye pana rafiki yake pale Bwana Abdalla Marzuq. Wakaahidi kwamba watajenga msikiti ule pale na vituo vya pasua pale pale Moshi, kwenye eneo la pasua watajenga. Sasa msaada ukaonekana wachelewa. Hawa ndugu kutokana na nguvu yao waliokuwa nayo wakaona basi, mmoja akasema mimi nitakopesha kiasi fulani cha pesa. Kwa wakati ule akakopesha shilingi milioni 41 zikaingizwa kwenye taasisi ya Ansari kupitia akaunti namba nitakayoitaja, maana umeandika, zikaingizwa milioni 41. Asema hivi katika ukurasa wa 6, shilingi milioni 200 za wafadhili zimegeuka mwiba wa koo, umeandika hivyo. Barahiani mpaka sasa hajatamka kiwango cha pesa alizopewa na wafadhili kwa ajili ya ujenzi, lakini baada ya sisi kuweka mambo wazi ndio akashtuka na kuanza kutapatapa, akakubali zile milioni 41 tulizompa sisi, kwa sababu tuliweka na tarehe tuliyemtumia. Hata anapojitutumua na kusema wafadhili ndio wamejenga, hakuthubutu kusema kiwango cha pesa. Anaona aibu kutaja kwa sababu pesa ni nyingi na ana uhakika hakuzifikisha Moshi. Sisi tulifuatilia na kugundua miradi ya ujenzi wa misikiti miwili pamoja na shule hapa Moshi. Yeye alikadiriwa kiwango cha shilingi milioni 200, na wafadhili aliowapata walikubali kutoa pesa hizo, na Barahiani anakiri hivyo. Mwisho wa kunukuu. Sasa watu wa Moshi wakaleta milioni 41 kwenye akaunti namba ambayo imetajwa hapa. Pesa za awamu ya pili kumalizia majengo yote shilingi milioni 100 zilipita Iringa katika taasisi ya Imari Masajidi na kuingizwa katika akaunti namba 01J small letter mkwaju 10 mkwaju 446152 mkwaju 00 ya taasisi ya Ansari Muslim Center kuanzia Januari 2005 kwa awamu tofauti mpaka kukamilika shilingi milioni 100. Na hizi pia hakuzifikisha Moshi. Pesa zote alizopewa kutoka kwa wafadhili ni shilingi milioni 200. Mwisho wa kunukuu. Wale ikhwa walipokuwa wametoa zile milioni 41, Barahiani pia hakuwaamini wale walioko kule waliotoa zile pesa, akamtuma ndugu yake aende akasimamie ujenzi. Kule kuna watu, lakini akamtuma ndugu yake akasimamia ujenzi, akajenga jenga pale hivi hivi hivi, pesa zimeisha. Hakukaa kwamba ni shilingi ngapi, zimebaki kiasi gani, zimetumika vipi, pesa zimeisha, akarudi zake. Wale watu wamekaa msikiti bado, tujenge bwana. Wakaumalizia ule msikiti. Msikiti umekwisha wa Moshi kwa nguvu ya vijana wa pale. Yule bwana aliyekopesha milioni 41 anatarajia kwamba wale wafadhili wakileta zile pesa walizoahidi atalipwa pesa yake. Mnanielewa? Msikiti ukaisha, Barahiani akapeleka amplifier, alafu pale mbele pale akaweka jishuka kubwa. Masjidi gani sijui imejengwa na Masjidi Imara Masajidi, mapicha pwa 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 pwa. Alafu akazituma Arabuni kwamba ule msikiti tuliotupa pesa tumemaliza. Mnanielewa? Ule msikiti ambao mlitupa pesa zake, kaandika ripoti hapa, tayari umemalizika, picha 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 picha. Akapelekewa mabwana wakubwa huko kuona kwamba kazi imefanyika. Sasa kizaazaa kimekuja kutokea hapa wakati sasa mzozo umetokea, akawa anatukataza, anikataza mimi nisiingie katika msikiti ule. Sio mimi tu, hata yule aliyekopesha milioni 41 pia yeye asiingie na wenzake watu 8 wakazuiliwa pale wasiingie kwenye msikiti ule. Watu wakawa wanasema utatuzuia vipi kwenye msikiti tuliojenga wenyewe? Ni haki hiyo shekhe? Kweli tumetofautiana, lakini msikiti si tumejenga wenyewe sisi. Maneno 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 maneno. Sasa watu wa Imar, ndio maana nimemuita Alakhi Abu Nahab. Wale watu wa Imar waliposikia maneno yale kwamba msikiti umejenga nyinyi, sisi tumejenga sisi. Sisi tumeleta pesa. Hakuna pesa iliyokuja. Kweli? Kweli hakuna pesa. Bana analeta pesa. Hata sumni sisi ndio tumempa pesa. Haiwezekani bwana. Kikao. Wakaja Waarabu kutoka Arabuni, wakaitwa watu wa Moshi, wakaitwa watu wa Imar Masajid. Sasa kwenye kikao huyu bwana alikuwepo, mazungumzo yakienda pale sasa. Watu wa Imar wanataka msikiti wao, bwana sisi tumejenga msikiti na gharama tuko nazo tumezitoa, nyinyi mwasema msikiti wenu, mwaleta vurugu pale, mmpinga Sheikh Salim, kadha. Wale vijana wanasema msikiti tumeujenga sisi, na sisi ndio tulioingiza pesa kwenye akaunti ya taasisi milioni 41 kwa awamu hizi kutoka tarehe fulani mpaka tarehe fulani, ili msikiti wetu ujengwe, na hizo kutoka kwa wadhamini hazijafika. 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 Itakuwa vipi bwana? Sema zimefika. Akaulizwa ulimpa nani? Hebu Sheikh Abu Nasir simama kidogo. Mzee analia hapa, aona jambo hawezi kusema. Ule Barahiani bwana akakaa pale akatazama hivi, mara akatoa miwani yake afutafuta hivi, hana haya. Akarudisha tena kusema, sasa nimempa huyu, akamwelekeza kidole huyu. Nimempa huyu hapa. Amezulia bwana. Allah akampa thabati bwana, akamuuliza Barahiani, nataka nikuulize swali Sheikh. Sawa. Ulinipa cash mkononi au ulinipa kwenye akaunti yangu? Akasema kutilia kwenye akaunti. Bwana akasema tusipate shida. Benki statement. Twendeni benki tukaangalie. Kuna mtu aliweza kumngoa pale? Alikataa kata kata. Haendi benki. Haendi, sitaki. Twende benki. Tutoke tukaangalia benki statement. Kama kweli wewe uliingiza pesa kwenye akaunti yangu mimi, alafu mimi si mtu tu pale msikitini, utakujaje unipe milioni 200 mimi nani? Mimi nasema maneno haya na ndio maana ana chuki kubwa na mimi za binafsi tu, kwa sababu lile pazia la urongo tumelifunua kwake, jambo liko wazi. Huyu ni mjasiriamali dhalim.
Ndio mwandishi wa kitabu hiki, mjasiriamali dhalim, wannasu yashkuna ala dhulmihi, na watu wanalalamikia juu ya dhulma yake. Sasa akamsingizia urongo huyu bwana. Huyu bwana akang'ang'ania twende benki, yeye hataki, na mpaka kesho kutwa hawezi kwenda benki. Na huyu bwana yuko tayari, kama Barahiani yuko tayari na wasaidizi wake wafanye mubahala kama hakumzulia urongo huyu, waombe laana ya Allah imshukie mrongo. Mimi nakwambia Barahiani, kama wewe uko tayari kukanusha maneno haya kwamba hukumsingizia al-akhi Abuna kwamba ulimpa milioni 200, kama hukumsingizia, tutokeni uwanjani wazi kabisa, mfanye mubahala, mlaaniane, laana ya Allah imfikie mtu mrongo. Akamsingizia urongo kadhiban wazura. Sasa ikiwa mtu kama huyu aweza kumzulia uongo mtu mbele ya macho yake, yuko hapo mbele yake, ni shekhe huyo? Ni shekhe anaweza akakaa akaandika kitabu? Wallahi aende akashtaki, anidai pesa atakazo, lakini mimi nitazungumza. Atafute magenge, atafute watu, watuvizie, watuue, watupige, lakini mimi nitazungumza. Wewe Barahiani ni dhalim. Watu wake wako hapa, waje wamtakase. Wamzulia mtu urongo bwana kwenye mali. Sasa isitoshe watu hawa ndio waandika kwenye kitabu, eti kaandika kwenye kitabu chake hivi kupora mali na misikiti ya watu wa sunna. Wamepora misikiti na madrasa ya taasisi ya vijana wa Ansari iliyopo Pongwe Tanga na Moshi mjini, wakiamini kwamba walichofanya ni halali. Wewe ulichokifanya ni halali? Ulichokifanya ni halali? Sisi tunapambana na mambo, tunazungumza mambo ya dini na nini na watu mbalimbali, wewe ingiza mambo kama hiki kijitabu hiki, kijijarida cha udaku. Malaka ya Barahiani, malaka. Sasa baada ya urongo wote huo akasusuwazwa pale, wale Waarabu wakaelewa, do huyu jamaa huyu kumbe alikuwa akitupiga sana huyu, kitupiga sana. Sasa atamfanyaje? Wakamwacha na jambo lake, watu wakaondoka. Sasa wale hawakudai tena ule msikiti wao, lakini hawakudai kabisa, kana nyinyi endeleeni na shughuli zenu. Vijana wakawa wanaendelea na shughuli zao pale. Baada ya mazungumzo yale wakaongeza milioni 20 wale Waarabu. Wale jamaa Iringa Dhunuraini wakaongeza milioni 20, basi chukue na hii. Jamaa kumbe kuna namna ile. Lakini basi tulieni hivyo hivyo. Sasa si ndio ushaadhirika, mwevuliwa nguo si ndio uchutame? Muungwana ndivyo alivyo. Yeye hakutosheka bwana. Baada ya hapo akenda mahakamani. Sasa nasema hivi, kuwashtaki wale wale waliotoa pesa zao, wale wale waliotoa pesa zao na nguvu zao, wale wale aliowazulia uongo, wale wale akawapeleka mahakamani kwamba wamepora mali ya taasisi, kwa hiyo watakiwa walipe fidia na riba ya 7%. Na riba ya 7% kwa mujibu wa viwango vya benki kwa wakati ule. Akasaini yeye na mwenzake katika bodi ya wadhamini, si nimtaje. Hawa ni katika watu wanaosaidiana Barahiani katika dhulma. Katika kiambatanishi namba 3 ndio imeandikwa hapo, anadai riba ya 7% kwa mujibu wa viwango vya benki kutoka mwaka 2003 mpaka wakati wa kesi itakapoisha. Kwa hiyo pale kama kuna mapato yoyote watakuja kuyalipa, lakini na hayo mapato yaongezewe riba. Shekhe wadai riba, riba ya msikiti. Kwa ile godauni la kuhifadhia mchele, ile godauni labda watu wakodisha wahifadhia mahindi na maharage nafaka, kwa hiyo watakuwa wapate faida pale. Kwa hiyo baada ya hapo tena na riba juu. Hata kama iwe ni godauni bwana, hata iwe ni garage, hata iwe ni soko, lakini wadai riba kweli? Hujui kwamba riba ni haramu? Mimi nawashangaa sana wale ambao bado wamemzunguka Barahiani na kumuhami. Wallahi hawa ni watu wana masuhulia makubwa mbele ya Allah jalla waala. Lakini mimi ninachoamini, wale wote waliomzunguka ni kama yeye, wale waliomzunguka ni kama yeye. Na waambie hivyo, nyinyi ni kama yeye, hamna tofauti. Watlu alayhim naba alladhi atainahu ayatina fansalakha minha Faatba'ahu ash-shaytan fakana min al-ghawin walau shi'na larafa'nahu biha walakinahu akhlada ila al-ard wattaba'a hawahu famathaluhu kamathali al-kalbi in tahmil alayhi yalhath au tatrukuhu yalhath ذلك مثل القوم الذين كذبوا بآياتنا فاقصص القصص لعلهم يتفكرون. Allah subhanahu wa ta'ala anasema na wasomee wao habari za yule ambaye tulimpa aya zetu naye akajivua nazo, akamfuata shaitan, akamfuatia yeye shaitan, akawa ni katika waliopotea. Na lau tungetaka tungemtukuza kwazo, lakini yeye aling'ang'ania dunia, lakini yeye aling'ang'ania dunia na akafuata matamanio yake. Mfano wake ni kama mbwa, ndio mfano wake mtu huyu. Qur'an, wewe umepewa ilmu alafu wafanya akhlaqi kama sio za mtu wa ilmu, mfano kama mbwa. In tahmil alayhi yalhath, ukimshambulia yeye basi utamuona anahema kwa kutoa ulimi, ndio maana yalhath. Ukiacha kumshambulia ni kama na vile vile anafanyaje? Anahema kwa kutoa ulimi. Hivyo zivisimulie hivyo visa. Mtume aambiwa sallallahu alaihi wasallam, simulia visa hivyo kwa watu, kwa sababu huo ndio mfano wa wale watu ambao wamezikadhibisha aya zetu. Sasa kukadhibisha aya, mtu anaweza kukadhibisha akawa kafiri kabisa. Hilo pia tuko nalo hilo. Haya madogo kwamba atakuwanyang'anya watu wa Muheza, si shule yao, watakoma bado. Watu wote hao waliomng'ang'ania wote watakoma, sijui Upangani, sijui wapi, wote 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 hao. Labda atakapokufa ndio atapata salama na yeye, lakini hali yake si nzuri. Mimi nawashangaa sana hawa watu, Mdiru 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 Mdiru, kasema Mdiru ana dini huyu. Sasa nyinyi mwamtukana sana, shehe ana juhudi kubwa. Hii ndio juhudi ya kupora watu mali zao. Sasa akaandika barua ile, akaenda zake mahakamani akidhani ana uwezo. Mimi nataka kumuuliza kwa sababu hata kesi ya Pongwe alikwenda mahakamani mara mbili, alafu watangazia watu pale kwake, taibu tutakwenda kuchukua msikiti wetu wa Pongwe, tumeshinda. Nataka kujua kule mahakamani uliambiwaje? Maana sisi bado tuko pana, tuko sana tu kwa idhini ya Allah. Uliambiwaje kule? Kesi umeshindwa, lakini waje mtaani watangaza kwamba kama vile umeshinda wewe. Ha? Achanga pesa. Sasa acha tu jambo hilo kwanza. Baada ya hapo akaandaa kikosi kazi, akatafuta mabaunsa hapa Tanga, akawajaza kwenye kosta, awapeleka Moshi wakauchukue msikiti wa taasisi. Kwanza mimi nakuuliza tu wewe kama mzee au mtu wa kawaida, msikiti ni kama gari, ukifika utawasha vroom vroom, unaondoka eh? Yaani utoe mabouncer pale wende pale kwamba tumekuja kuchukua msikiti wetu bwana, chukueni. Alafu mfanyaje? Kwa hiyo akatuma kikosi cha watu kwenda Moshi, lakini ilikuwa ana malengo. Yeye mwenyewe hakwenda yeye wala hakumpeleka mtoto wake, na hakuwapeleka mbele mbele pale, kwa sababu ajua kitu gani kingetokea. Mambo haya ungeyafanya Digo huko wapi, watu achukua baba, achukua baba, kwenda ucha gani? Wafa mchezo nini? Basi wakaishia na mabounsa wake, sio wakaishia wapi au wakarudi. Sitaki kusema mambo mengine yaliyojiri pale, lakini yeye lengo lake ilikuwa ataka watu wapigane pale, wauane, alafu msikiti ufungwe. Hilo ndio lilikuwa lengo. Watu wakishapigana, kuna mtu kauliwa au kuna watu wameuliwa, wamejeruhiwa, wameumizwa, serikali ije funga msikiti, wasiswali tena watu hapa. Dhalikum Barahiani, huyo ndio Barahiani kama mumjui. Alipeleka kikundi cha watu ili watu wapigane, wauane pale, na vijana walikuwa wamekaa wasema, sisi hatukubali udhalili, mwache aje na watu wake. Lakini alhamdulillah watu wamepata malezi na mafundisho ya dini, Alhamdulillah, jambo likawa limekwenda sahali. Sasa mimi nataka kujua ile kesi iliishiaje? Maana miaka yaenda sasa, umeambiwaje mahakamani? Sasa anatufuata fuata pale Pongwe. Sisi tushambwaga mara nyingi tu, kwa sababu haliwezi jambo hili. Anachokidai ni kingine, hana ushahidi nacho. Anacholilia hadharani huko ni kitu kingine. Sisi msikiti hatujapora, kwa sababu taasisi ya Ansari Muslim Youth Center ninavyokumbuka mimi katika makabrasha yao, kama haikusajiliwa mwaka 96 basi 97, atanirekebisha yeye mwenyewe. Kama si 96, 97 ndio imesajiliwa taasisi ya Ansar Muslim Youth Center. Msikiti, madrasa ya Pongwe imejengwa mwaka 93 kwenye viwanja viwili. Kiwanja kimoja alikitoa bwana mmoja kiitwa Magongo Musa Mchele, D Machele, Allah mrehemu mtu. Kiwanja amekirithi kutoka kwa babake mzazi mzee Musa Mchele. Tulikuwa tuko naye yule mzee, Allah mrehemu. Kiwanja cha pili ni kiwanja cha Abdalla Omar Haneni. Sasa wakaona sisi watoto tutasoma wapi? Tujenge madrasa hapa. Salimu wakati huo alikuwa bado yuko Pakistan, yuko Lahore huko. Basi msikiti ule, madrasa ikajengwa pale, watu wakatia nguvu zao, kasaidia huyu kasaidia yule, lakini viwanja vyao wenyewe. Mwaka 95 watu wa Pongwe wakaamua kujenga msikiti wao. Ni foundation yake ni msikiti wa kawaida, watapaua bati kwa mapaa manne. Mwaka 94 akaja Marzuq, Abdullah Marzuq wa Al-Haramaini wakati huo, akasema kwa nini watu washafika katika kozi ya nne, washafika katika usawa madirisha, tofali 5000 tayari ziko pale. Ziko mzee mmoja sasa hivi yuko Mombasa, akatoa pesa zake, baadhi ya ndugu zake mzee Abdallah akatoa pesa zao, na wao wenyewe akatoa pesa zao pale. Maruzuku wamekuja asema hivi, huu msikiti kwa maslahi ya baadaye ujengwe wa gorofa. Watu wakakaa wakashauriana, tushaanza kujenga itakuwaje? Avunjeni, ukavunjwa, ukajengwa foundation ya gorofa. Wakati wa taasisi ya Ansari haijasajiliwa. Mwaka 95 watu wapiga zege. Mimi niko Maji Kisauni, nimekuja likizo pale, tukapiga zege pale, mimi nipo. Msikiti ukaisha kupitia misaada ya watu mbalimbali wakiwemo Al-Haramain. Lakini hauna umeme, hauna maji, hauna vyoo, hauna makapet, hauna plasta, hauna rangi. Mjengo hivyo na watu wakaanza kuswali pale kwenye vijamvi na nini, basi umeme uchukuliwa nyumba ya jirani. Mwaka 97 taasisi ikasajiliwa, lakini vile viwanja ikawa kuna mtu fulani katoa kiwanja, kiwanja hiki cha Abdallah Omari, kiwanja kile cha fulani. Mzee Abdallah bwana, mimi ondoka hapa nitakupa mahali fulani. Watu tuwajua kwa majina. Haya, msikiti ukawa wenyewe watu wa Pongwe katika uko chini ya halmashauri ya Masjid Faruq. Huyu bwana alikuwa mhubiri hapa wa msikiti, Sheikh Salim Kitogo huyu hapa, mdiri halmashauri ya Masjid Faruq. Wakawa hivyo hivyo. Sasa ni watu kwa sababu walikuwa na maarifa, hawakukabidhi zile document zao kwa Salim Barahiani, hawakukabidhi, wakakaa nazo vile vile, kwa sababu pia taasisi ilikuwa haijasajiliwa. Basi mambo yakenda, jirani ya msikiti pale pakawa pana jumba moja hivi, pana nyumba pale, siwezi kuita jumba, ni nyumba. Nyumba ile yuko bwana mmoja na familia yake, wakafuatwa, bwana sisi tutaka hiyo nyumba ile, sehemu kutawadhia pale, pamewekwa geti kwenda mpaka sehemu kutawadhia. Ile ilikuwa ni nyumba ile ya mtu pale, msikiti ushajengwa. Sasa mtatupeleka wapi? Mjomba wangu mimi, baba mmoja mama mmoja na mama yangu mimi. Wengi mwamjua watu wa Tanga, akiitwa Musariko, alikuwa ni mchezaji wa Coastal Union hapa Tanga, ni mjomba wangu mimi Musariko, Allah amrehemu. Baada ya mama yangu mimi ni yeye. Yeye akasema nitawapa nyumba yangu hii hapa, nyumba iliyoko ubavuni wa maktaba yangu, kwa sababu ule mtaa wote sisi kifamilia ni mtaa wetu ule. Akasema mimi nitawapa nyumba hii. Wale wakatoka pale wakaja kwenye nyumba ile, wakatupa lile eneo, tukalisafisha sisi pale, ikawa ndio sehemu ya kuingilia, ni sehemu ya kutawadhia. Sasa hivi tunatumia katika Masjid Faruq Pongwe, markazi Sheikh Islam Ibn Taymiyyah.
Sasa mimi namshangaa anaposema tumepora. Sasa alipokwenda mahakamani, kwa sababu wale waliandikishana nao si watu walikuwa wanaelewa mambo ya kitaasisi na nini, wakaandika pale kwamba tumebadilishana nyumba ya bwana kadha na taasisi ya Ansari Sunar. Imeandikwa hivyo, hati mpaka leo niko nayo mimi, Ansari Sunar, eneo ambalo liko baina ya Masjid Faruk kwa upande wa magharibi na nyumba ya Sadi Mbaraka upande wa mashariki, kikaratasi hicho. Sasa Barahiani akaandika nini kubwa pale la mashtaka yake kuonyesha kwamba yeye amedhulumiwa msikiti wake. Ushahidi akatoa karatasi hiyo kwamba sisi tunaidai tunawadai hawa watu eneo letu la msikiti ambao liko baina ya Masjid Faruk na nyumba ya Mzee Sadi. Alafu ushahidi karatasi Ansar Sunna. Wewe wadai msikiti, alafu hati yako yaonyesha kwamba hicho kiwanja kimepakana na msikiti. Hili jambo mwanaelewa sio? Si wewe wadai msikiti huu hapa, lakini hati yaonyesha kiwanja hicho hapo kwamba ile eneo limepakana baina ya msikiti na nyumba fulani huko. Mtu mwenye akili timamu anaweza kufanya hivyo? Haya, moja, wewe taasisi yako inaitwa Ansar Sunna. Nikamwambia Mzee Abdalla huyu tunambwaga dakika 5 tu, tunaenda mahakamani. Na kweli out. Siku za kwa pili zimepita, haja kwenda mwaka, mara kafufuka tena adai oh sijui kuna hivi, akaomba akaingiza maombi, akapigwa out. Hana cha msikiti, hana chochote. Sasa hapa asema oh anapora misikiti. Milioni 200 ziko wapi? Ulimpa nani? Hilo ndio swali la msingi. Basi aje ajibu. Mwaka wa 14 tuzungumza maneno haya, Barahiani hana majibu. Wanamtukana. Tutakutukana vipi?